Qala hafidhahu Allah ta'ala, al-awwalu, tabia ya kwanza au adabu ya kwanza, idha laqita musliman, utakapokutana muislam, fasallim alayhi, basi mtolee salamu, toa salamu juu yake, qailan, hali ya kusema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa in sallama alayka faqul, na ikiwa atatoa salamu juu yako wewe basi sema wa alaykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo hapo tunajifundisha kuwa min adabi alislam au min adabi alislam badhlu salam, min adabi alislam badhlu salam, miongoni mwa adabu za Kiislamu ni kutoa salamu. Min adabi au min adabi salam au min adabi alislam, miongoni mwa adabu za Uislamu badhlu salam, ni wewe kutoa salamu kwa mtu unayemjua na hata kwa yule ambaye humjui, wewe watakikana kumtolea salamu, kama qala subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha huyitum bitahiyatin, au Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema iqra'u salama, mtolee salamu, mtolee salamu liman arafta, kumtolea yule unayemjua, wa man lam ta'rif, na yule ambaye humjui, au kama qala alayhi salatu wassalam. Hii ni faida ya kwanza kwamba min adabi alislam badhlu salam likulli ahadin, miongoni mwa adabu za Uislamu ni kumtolea salamu kila mtu atakayekutana naye. Sawa. Sheikh amesema idha laqita musliman, alluqi ziko mbili, alluqiyu naw'an, mikutano iko kukutana kuko aina ngapi? Mbili. Nataka tulijue hilo pia, kukutana kuko kwa aina mbili, alluqiyu naw'an, kukutana kuko kwa aina mbili, luqiyun haqiqiyun, kuna kukutana kwa uhakika kama tulikutana mimi na nyie hapa, tumekutana hakikatan, tuonana na hiyo ni makana bila hijab, ni ile ambayo watu wanakutana bila kuwepo kizuizi baina yao, wanaonana wazi wazi. Na kizuizi, kukutana kwa pili ni luqiyun hukmiyun, ni kukutana kwa kihukumu, kukutana kwa kihukumu, wa huwa ma kana ma hijab, na nako ni kule kukutana ambapo watu wanakutana lakini kuna kizuizi baina yao, kuna kizuizi baina yao, kama vile watu mkakutana kwa njia ya masimu, nakupigia simu pale tumekutana, no, wewe ukiongea mimi nakusikia na wewe unanisikia, lakini hakuna nini, hakuna uhalisia kwamba sisi tumekutana pale, tumekutana kimaana, kuna maana ya kukutana. Au mtumia message kwenye mitandao ya kijamii na mfano vitu kama hivyo. Hiyo ni al-luqiyu al-hukmi, luqiyun hukmiyun, yani sheria inahukumu kwamba nyinyi mmekutana, ndio luqiyun hukmiyun, ni kukutana kwa kihukumu. Kwa hiyo iwe umekutana mtu kimaana akihukumu au umekutana mtu kwa uhakika, ukikutana naye tu mtolee salamu. Na ndio maana tukipigia simu tunasema salamu alaykum, message unaanza na salamu, iwe katika simu iwe katika mitandao ya kijamii WhatsApp, kwanza unaanza na salamu. Imeeleka mpaka hapo jamaa. Tayib, kwa hiyo fasallim alayhi, mtolee salamu. Lakini kuna shartu badli salam, na sharti ya kutoa salamu. Shartu badli salam, kuna sharti ya kutoa salamu, an yakuna almusallamu alayhi muslima, Na hapo ni kwamba awe yule unayemtolea salamu ni nani? Muislam, la kafira, na asiwe kafiri.
Wa kafara
Kafiri kuna watu wa kitabu, Mayahudi na Wakristo na wengineo, la yulqa alayhim salam, la yulqa alayhi salam, hatolewi salam, kwa sababu Mtume alayhi salam amekataza hilo. Mtume anasema la tabda'u alyahuda wan nasara bisalam, msiwaanzishie Mayahudi na Wakristo kwa kuwatolea salam. Wazi? Imeeleweka? Sheikh aliposema qailan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, hapa ametubainishia lafdhu salam, lafdhu assalam, tamko la salamu linakuwaje, ambayo imeamrishwa mtu aseme assalamu, assalamu, sio salam akaweka sakina katika mimi, akaweka sukuni katika mimi, assalamu alaykum, assalamu, ile dhamma lazima isikie katika mimi, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tamko la salamu linakuwa hivi. Kwa hiyo tamko hilo linatufundisha kuwa salamu ipo katika madaraja. Barakallahu fik. Salamu ipo katika madaraja matatu. Daraja la kwanza ni wewe kusema tu assalamu alaikum, assalamu alaikum, naye akakujibu wa alaikumus salamu. Daraja la pili assalamu alaikum wa rahmatullahi,
ndio dini ya Uislamu.
na yeye akakujibu wa alaikumus salamu, wa alaikumus salam wa rahmatullahi. Na daraja la tatu ni kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na hii ndio alkamal, huu ndio ukamilifu.
Sadat Quraishi, na yeye
Sawa jamaa.
Sadat Quraishi
Na
na wakubwa Quraishi.
baada ya hapo shekhe akasema wa in sallama alayka faqul, na ikiwa atatoa salamu juu yako wewe basi wewe sema wa alaykumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo ndio sifa ya kurejesha salamu, hiyo ndio sifa ya kurejesha salamu. Na hapa nataka tujue kwamba ilqa'u salami sunna wa radduhu wajibun, yani kutoa salamu wewe kumtolea salamu mwenzako ni sunna, sio wajibu. Lakini wewe ukitolewa salamu kurudisha ni wajibu. Kwa sababu gani? Allah kwenye Qur'ani amesema wa idha huyitum bitahiyatin, na mtakapoamkiwa nyinyi kwa maamkizi. Wa idha huyitum, mtakapokuwa mmeamkiwa nyinyi kwa maamkizi, fahayyu bi ahsana minha, basi nyinyi amkieni au rejesheni kwa maamkizi yaliyokuwa bora zaidi ya vile mlivyoamkiwa nyinyi au mlivyosalimiwa nyinyi, au rudduha, au rejesheni kama mlivyosalimiwa. Kwa hiyo kutoa salamu ni sunna, kwa sababu Allah amesema wa idha huyitu, itakapotokea mkatolewa salamu. Kwa hiyo hajaamrisha, kwa hiyo ni sunna. Lakini mtu akikutolea salamu, Allah amesema fahayyu, hiyo ni amri, ni fi'lu amri, wal amru yufidu alwujub, wajibu. Kwa hiyo mtu akikutolea salamu wewe kurejesha ni wajibu. Ama mtu amekupita hajakutolea salamu, hatusemi kwamba ameacha jambo la wajibu, nasema tu ameacha nini? Sunna. Nataka tujue hicho kitu pia. Na katika kurejesha hiyo salamu kuna namna hizi mbili, kama tulivyoona kwamba kule kwenye kuna nini kwenye nini kutoa salamu kuna ngazi ngapi? Tatu. Ima useme assalamu alaikum, au useme assalamu alaikum wa rahmatullah, au useme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kurejesha pia kuna ngazi zake. Ngazi ya kwanza Allah amesema fahayyu bi ahsana minha, nyie rejesheni hiyo salamu bora ya vile ambavyo nyie mmesalimiwa. Mtu akikwambia assalamu alaikum, Basi kilichokuwa bora zaidi ni kusema wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo ndio bi ahsana minha.
Nyama yangu
Namna ya kwanza ni au rudduha, au rejesheni mithili vile mlivyosalimiwa. Mtu akikwambia assalamu alaikum, wa alaikumus salam, assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah, unasema wa alaikumus salam wa rahmatullah, uzidishi kitu maana yake. Hiyo ni namna ya ngapi? Ya pili.
yake.
Haya ni baadhi ya masail kuhusiana na salam katika adabu yetu hiyo ya kwanza ambayo ameitaja Sheikh hafidhahu Allah ta'ala. Sema mpaka hapo leo kwa siku ya kwanza tuishie hapa, tusichukue masaili mengi, hamna semani kwa sababu hapo mna kazi. Kwanza kuna kazi mkahifadhi ile dhikri ambayo nimefundisha, ile dhikri hakikisheni mnaihifadhi, lakini pia hayo maneno pia mnahifadhi pia hayo hizo ibara hizo, muhifadhi jina la kitabu, muhifadhi mtunzi. Kwa الاداب العشرة للشيخ صالح بن عبد الله العثيمين حفظه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. اعلم هداني الله وإياك لأحسن الأخلاق أن من أعظم الآداب 10. الأول: إذا لقيت مسلما فسلم عليه قائلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وإن سلم عليك فقل وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الثاني: إذا أردت الدخول mpaka mwisho. Kwa hiyo mkija kesho inshallah nitawasikiliza, lakini vile vile muhifadhi ile dua ya kumuomba Allah akupe tabia njema na matendo mema na akukinge na tabia chafu na matendo machafu ambayo ipo ni masomeni. Allahumma hdini li ahsani al-a'mali wa ahsani al-akhlaqi wala yahdi li ahsaniha illa anta. Sawa. Wa qini la yahdi li ahsaniha illa ant wa qini sayyi al-a'mal, yani kinge mimi kutokana na matendo machafu, wa sayyi al-akhlaq, na tabia chafu. La yaqi sayyi'aha illa ant, hakuna anayeweza kumkinga mtu na tabia chafu na matendo machafu isipokuwa wewe. Hii dhikri ni muhimu jidda. Sawa, barakallahu fikum.